Bwato TV en direct, Bwato TV en direct, narudia tena mu studio ya Bwato TV. Bwato TV en direct, Michel Menge en direct. Nadhani mko mnamsikia pale Frere Gola yuko anapiga pale kamuziki polepole. Bo, leo nitaka kubaletea mada ya leo Bwato TV en direct. Nasalimia ba membre bote be wananifuata kwa kipindi hii ya Bwato TV en direct. Bo, nawaza siku moja niweza kubazungumzia juu ya batu mingi banajua kujiuliza Etazini watu wanafanya kazi namna gani, Umarekani wanalipwa mshahara gani? Narudia tena ile kipindi yangu ya mshahara Umarekani. Mshahara Umarekani, kwa kusema kweli, wa ndugu wapenzi, kazi iko hapo Marekani. Ndugu mwenyewe kuna rêve ya kusema un jour utafika Etazini, ujue kama utafika hapo utakuwa kufanya kazi hapa, uweze kufanya demande juma moya na ukose kazi. Ndio tunashauri hapa tu kila siku, mie na ndugu Moise Chombo, namsalimia kwanza mpasa rafiki yangu yuko pale Canada, iko naye YouTuber kama mie, namsalimia mpasa Moise Chombo, anakuwa na YouTube ya mupya banaita njo Cardinal Moise Chombo. Mtu wote mko natafuta kumutafuta Moise Chombo, mbona fataka mie Michel Menge, andika tu Cardinal Moise Chombo utamupata ku YouTube yake ya sasa, iko pale Canada. Kila siku tunabambiaka musikie ba conseil yetu na ba conseil yaka. Shi tunabambiaka batu vérité, hatuko batu ya pia kudanganya. Mwe mnabakiaka muda mrefu mko mnaangalia bima video vya ma sex, bima video vya maporno ya bila kupatia hata kitu. Unaotia megako bure jua kuangalia vitu ya bulofa yenyewe mimi habina hata faida. Lakini Michel Menge au Moise Chombo anakuletea vérité. Haupende kuangalia video yake. Hapa tunabaletaka vitu ya mafundisho. Saa mwa tunataka ba pasteur hapa bana bahubiria. Tunabaletaka vitu ya culture, mnasikia culture gisi iko. Vitu ya ukweli tunabaletea, mpende kutufata shie. Me vitu ya burofa batu baba natia masilipe wanatosha manguo mu YouTube, mnawasha pale, mnaangalia pale. Lakini Moise Chombo au Michel Menge akikuletea mtu wa Bwato TV anakuletea titre, hautapenda kufungula. Utabakia tu naangalia vitu ile yenye haifai. Asante sana, ilikuwa tu parenthèse. Niko naongelea juu ya kazi Umarekani. Kazi Umarekani niliwaambiaka tena inafuatana na state yenye uko mwayo. Kila state iko na bei yake ya kulipa. Kila state iko na bei yake, iko na ile banaita minimum wage. Niliwaambiaka tena minimum wage ndio ile franga ya kuanzia kwayo kulipa mtu hapa Umarekani. State yote inaachana, kuko state yenye iko na high level yenye iko na maisha ya yulu na kuko state yenye iko na maisha ya chini, inaachana. Sawa, hapa kwenye Michel Menge, directeur wa Bwato TV, anaishi Washington State. Naishi muvile ya Bill Gates. Naishi muvile nyuna sikiaka Bezos iko mtu wa nani wa Amazon, njo Michel Menge anaishi précisément hapa. Hapa makompanyia iko, lakini maisha iko hali ya juu na njo mshahara iko juu pia ya kulipa. Kule kwenye nyingine kwenye maisha iko bei iko chini na mshahara pia nayo iko chini. Hapa kwenye Michel Menge anaita minimum wage, njo ile franga ya kuanzia kulipa, wanaanza kulipa ni $15 par heure. Saa moja ukitumika wanakupatia $15. Lakini ingine masteti kule wanaanzia dola 10, dola 12. Inafuatana na jinsi hali ya maisha iko. Kule kwa wanaanzia dola 10, dola 8, dola 9. Kule utakutana nyumba ya deux chambres salon, chumba mbili na baraza, wanakulombea hemo utoe dola 600, $600, deux chambres salon au dola 500. Lakini hapo kwa Michel Menge anaishi wanalipa $15 na kupanda. Chumba mbili na baraza inaanzia ku dola 1300, $1300, $1300, 1400, 1500, deux chambres salon.
Njoo mimi nakwambia hapa ina dépendre minimum wage ina dépendre na kishi state iko. Kila state iko na bitu yake ya kulipa. Ndugu mwako na rêve kuyo ku réfugié. Uko na rêve kuyo ku loterie. Nibambia tena loterie, mwezi ya loterie naisha. Nibambia mcheze loterie mwaka jana, mutante ba chance yenu mtakuya. Siwe kama mlicheza ama hapana. Michel Menge ni mtu wa kubambia vérité. Njoo ile. Hapa unalipwa 15 kusaa moja. Kutumika saa moja bakulipa dola 15. Na kazi iko nyingi, hawezi kufanya demande leo kukazi na ufanye juma mzima au hawakuiti. Ukifanya demande leo 3 jours 4 jours wanakupigia simu kuya uanze kazi. Batakuletea, batakwambia ulete makaratasi yako ya kazi u bafasirie kama uko na record hapo, kama ushakatumika ama hauna macrime hauna manini. Nibambiaga tena kwa kupata ile banaita hapa nani credit card, il faut ukuwe na record ya mzuri, ukuwe na record ya mzuri, record ya mzuri njo namuna comportement yako gisi unaishi hapa Etats-Unis. Na nibambiaga tena kama unakuya hapa sa vile loterie, hata pia kuvo reaction, ukitaka kufua kuvo reaction mambo ya loterie, uliza nitakujibia. Nikwambiaka kama unakuya sa vile unakuya loterie, utakuya kupata nani hapa, utapata ile nani green card. Ile green card itakupatia hapa fursa ya kuishi 10 ans, iko na validité ya 10 ans. Donc unakuya hapo ko déjà banakwambia welcome to United States. Donc ukipata ukiganye ku loterie yako banakupatia ile green card, ile green card itakupatia fursa ya kuishi hapa Etats-Unis miaka 10 huko resident, na unapata makaratasi ya kutumika kila kitu sans problème. Kama uko na question juu ya loterie, uliza ku reaction. Kipindi ya reaction, numéro ya téléphone tabatilia pale. Kule mimshongo ya mbele nilifanya, tabandikia numéro ya reaction pale, mnakuwa mnafanya reaction pale. Kama kuna question unauliza juu ya loterie, kama kuna question ya kuuliza juu ya makazi hapa Etats-Unis, kama kuna question ya kuuliza juu ya maowezi. Deuxième partie hapa nataka kutia juu ya maowezi. Première partie ya hii émission naongelea juu ya salaire. Ndio kisha banalipa batu hapa Etats-Unis, kazi iko, lakini gisi kazi iko na njo ba dépense, gisi nani mshahara iko yulu na njo ba dépense nayo iko yulu kwa kulipa. Ukifanya kupata kama unataka ile nani banaita nani assurance ya gari. Assurance ya gari hapa kama uko chauffeur wa mupya bataanza kulomba madesa $50, $300 par mois. Mais kama uko chauffeur wa zamani sa Michel Menge iko na pana ma plus ya 10 ans natembeza gari ya 8 9 siafanya accident siafaka nini, ile gari yenyewe watakulomba wewe $350 kwa mwezi mmoja. Mie Michel Menge nikisema hivi kama mimi ndio niko na ile gari batalomba $100 au $120. Mwanza umbalimbali ko nini? Umbalimbali mimi niko chauffeur wa zamani na shina siyafanyaka ba accident. Donc kama ushakafanya accident pa Etats-Unis, banaandika murekodi yabo ya gari. Ukifanya accident ya pili banaandika mule murekodi. Ukienda kutafuta assurance, bakitia ile nani driver license yako mule ile nani permis de conduire yako ndani, batakia kutana wewe ushakafanya accident, batakupandisha assurance juu. Unaona? Tandis que kama unatembeza gari hapa siku mingi oyafaka accident, assurance yako itakuwa inatelemuka chini. Kila mwaka batakuwa telemusha bei ya assurance yako. Ile ndio message nilikuwa nawapatia batoto ya Bwato TV, wanafuataka Bwato TV en direct. Ndio mambo ya assurance iko hapa vile Etats-Unis. Sie mimi na Moise Chombo ni batu kuambia vérité. Mtu ngeza kwa kudanganya hapa na kudanganya hapa. Sie ni batu kuambia vérité. Kama uko chauffeur wa mupya batakulomba franga mingi ya assurance. Juu abayuwe samo unakamata assurance hapo samo utafaa ba accident. Kwenye mimi Michel Menge watakulomba $100, watakulomba madesa 50 $300. Unasikia? Njoo ile Bwato TV en direct nilikuwa penda kubambia deuxième partie hapa ya hii émission iko koma kuoa huko Amerika. Watu wengine wanakoka kule wanasemaka, oh, mie siku moja nikifika Amerika nitawaka mzungu. Ndugu, usitupe tumaini yako. Au mimi nitaolewaka na mzungu, dada mweko ananisikia hapa mimi Bwato TV. Usitupe tumaini yako. Omba na Mungu akufikishe kuoa mzungu hapa. Michel Menge atakwambia ku deuxième partie yake Kuoa mzungu iko namna gani? Asante sana Bwato TV en direct. Munifate ku deuxième partie.